Yes, ebana, inakuwa vipi mwanahabari 254, hujambo na karibu kwenye makala hizi. Na katika zile pitapita zangu nimegongana na video moja ambayo imekuwa posted na mbunge wa Mumias Mashariki ambaye anajulikana kama Peter Salasya. Ikumbukwe ya kuwa Peter Salasya ni mbunge mwenye mbwembwe balaa, na mara nyingi yeye huwa anapiga mishe zake pasi na woga bila kujali kile ambacho watu wanasema kule mtandaoni. Sasa ameposti video moja ikimuonyesha kama anapiga tu mapozi lakini amefura mdomo na kusema kuwa amefanyiwa upasuaji mdogo wa mdomo. Sasa ameposti video hii na kuandika hivi: recuperating so well after a minor lip surgery. Saizi zinakaa kubwa kama ule demu wa Tanzania Madonna. Akaweka emoji kadhaa za mtu ambaye anacheka. Sasa ni video ambayo imekuwa posted na mbunge huyu anasema kuwa amefanyiwa upasuaji mdogo wa mdomo na ndio kwa maana bado amefura mdomo, lakini bado watu wanajaribu kuhoji, wanajiuliza sababu zipi ambazo zimepelekea mbunge huyu kufanyiwa upasuaji na inakuwaje baada ya yeye kufanyiwa upasuaji. Sasa kuna wengi ambao wamedondosha comment zao kwenye video hii ambayo imekuwa posted na mbunge wa Mumias Mashariki ambaye anajulikana kama Peter Salasya. Kuna huyu ambaye anajulikana kama Diana underscore Migaliza ameweka emoji kadhaa za kucheka, alafu Liz Lovi2 ameweka emoji kadhaa za kucheka pia. Super Tachel 254 akaweka emoji tatu za mtu ambaye anacheka. Sasa watu wanacheka cheka tu kwa hii video, kwa nini watu wanacheka cheka kwa hii video? Kwa maana unajua inaonekana funny sana, kwa maana amefura mdomo, alafu pia ukimwangalia ni kama hajali. Huyu anajulikana kama Ken underscore Milligram ameandika Donna ni Mkenya kiongozi, alafu akaweka emoji ya mtu ambaye anacheka. Mwingine anajulikana kama Rodriguez 001 ameandika quick recovery Muhesh, alafu Daki Ngaugi ameandika umeumwa na nyuki fuata sali. Jamii underscore Flozi akasema hii ni sura PhD ya Snapchat ama, anashangaa anajaribu kuhoji pale. Alafu Harriet.Njenga akaweka emoji kadhaa za mtu ambaye anacheka akaandika aki no. Alafu Masi Chena akasema Mhesh, kwani ulikiss nyuki? Yani ni kama huyu anamuuliza ni kama alipiga nyuki busu. Underscore cloud underscore akasema karibu nidhani Diamond amekuwa mweupe. Alafu Joki Wata akasema wa kwisha ushajua hizi vitu. Alafu huyu anajulikana kama Phone Masters Kenya akasema Peter Salasya, hebu sema mbrucha, kuna sound effect nataka ya DJ fulani hapo. Alafu huyu anajulikana kama Mr Prince underscore K akasema hizi lips zinanuka tu pombe. Dakiko underscore Danger akasema umetolewa sira na Kasongo ama, akaweka emoji za mtu ambaye anacheka. Alafu Mr Prince tena underscore KA tena akarudia akasema ndo kudonjo kudunda, akaweka emoji kadhaa za mtu ambaye anacheka. Mwingine anajulikana kama Rama Costa akasema hii ina busu hadi dhambi. Ian underscore Scaleto anasema Mhesh utasainiwa na Wasafi usipochunga. Alafu Sheila Daniels akasema hizi lips zikiweza patana tu na Kin Esh we. Sasa ni comments ambazo zinadondoshwa na wale ambao wanamfuatilia kwa karibu zaidi mbunge wa Mumias Mashariki ambaye anajulikana kama Peter Salasya, baada ya yeye kuposti video fulani kwenye mtandao wa kijamii wa Insta. Ni akaunti yake official ya Instagram, mahala ameweka video kama amefura mdomo, na anasema kuwa sababu ambazo zimempelekea kufura mdomo ni kufanyiwa upasuaji mdogo ama kile ambacho tunachokiita kwa Kiingereza minor lip surgery. Sasa bado hatujui sababu ambazo zilipelekea mbunge huyu kufanyiwa upasuaji mdogo wa mdomo. Kwa hiyo ni habari ambazo tunazifuatilia kwa karibu, na bila shaka tukipata mengi hatutakosa kuwajuza nyinyi kama wanahabari 254, na vile vile usisahau kusubscribe kwenye channel zetu za Habari 254 na Bonga TV pale YouTube, ndiyo angalau uendelee kupata taarifa kuntu, taarifa nadhifu zaidi. Shukran jidan, marhaba Habib, tunawapenda zaidi.